Popote pale ulipo, karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa taarifa zetu mbalimbali. Hakikisha kwamba una subscribe kwa bado hujafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukrani sana. Ziko taarifa mbalimbali ambazo kwa kiasi kikubwa pia unastahili kuweza kuzifahamu. Sasa kikubwa hakikisha kwamba una subscribe kama tayari, nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi. Karibu. Sasa taarifa ambayo tumeipata ni kwamba CAF kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika limeweza kutangaza ratiba rasmi ya michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho, lakini pia klabu bingwa barani Afrika ambayo Simba waliishia katika hatua ya robo finali wakiwa ni wawakilishi pia waliotengeneza pointi nyingi kwa hivi sasa, pia timu hizi kuweza ama Tanzania kuweza kuwakilishwa na timu zipatazo nne, ikiwemo kwa timu mbili kunako kombe la shirikisho, timu mbili kunako klabu bingwa barani Afrika. Klabu bingwa barani Afrika tutawakilishwa na Simba pamoja na Yanga. Kombe la shirikisho tutawakilishwa na Biashara United pamoja na Azam ambao wameshika nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa ratiba yenyewe, kabla sijaingia rasmi kuitazama kwa kina namna ufafanuzi CAF wenyewe walivyotoa ufafanuzi huo, ni kwamba ratiba hii inaonyesha kwamba mwezi Septemba, kwa maana mwezi wa 9, ndio rasmi pale ambako itatangazwa ratiba na kuweza kuweka bayana kwamba timu gani zitacheza na timu gani. Mwezi wa 8 tarehe 15 itatangazwa ama watachezesha draw ya kufahamu ni nani atacheza na nani, lakini ratiba kuhusu namna na mtindo wenyewe ni kwamba itaanza kuweza kufanya kazi mwezi Septemba tarehe 10 ama 11 au 12. Hapo ndipo ambako mambo yatakapokwenda kuweza kuchukua ratiba yenyewe. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetangaza ratiba ya kwanza ya mashindano ya vilabu barani Afrika kwa msimu 2021 na 22. Mashindano yataanza rasmi kwa hatua ya awali ya mnamo Septemba 10, 2021. Draw ya nani atakutana na nani katika raundi ya awali itafanyika mnamo tarehe 15 Agosti 2021. Mjadala mkubwa ambao nilikuwa nao na wadau mbalimbali wa soka hiyo jana ni kuhusu kufahamu, je, Simba Sports Club watakwenda kukutana katika hatua ama watakwenda kuanzia katika hatua ya awali ama itakuwaje? Ni jambo ambalo pia limekuwa katika mjadala mkubwa na mzito kuhusu nani ataanza katika hatua za awali. Je, Simba naye pamoja na mapambano yote aliyofanya katika msimu uliopita atakwenda kuanza katika hatua za awali? Hili ni swali ambalo lilinifanya pia kuweza kumtafuta mtaalamu ambaye alitoa ufafanuzi na kueleza kwamba kitakachosababisha kufahamu kama Simba ataanzia katika hatua za awali ni pale ambako wale ambao watakuwa engaged watakapothibitisha kama watakwenda kushiriki katika michuano hiyo, kwa sababu kuna baadhi ya timu nazo zitaondoa, kwa sababu timu zinatakiwa kuweza kuthibitisha ushiriki wao katika michuano hiyo. Dirisha la mataifa kuomba kuandaa fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho litafunguliwa mnamo Novemba 2021, huku katika michuano ya msimu 2021-22 Tanzania itawakilishwa na Azam na Biashara United kwenye kombe la shirikisho, huku Simba na Yanga ikiingia kwenye ligi ya mabingwa 2021-22. Huu ni mkakati ambao pasina shaka yoyote ile tunaweza kwenda kuwakilishwa vizuri kama timu zetu hizi zitafahamu umuhimu wa kwenda kuwakilisha kunako michuano hii ya kimataifa kwa sababu ya kuzilinda nafasi zetu nne ambazo tumezipata katika michuano hii, tukitazama sasa tukipeleka timu zipatazo nne. Vipi kwa upande wa makocha wa timu zote hizi nne zinazokwenda kuwakilisha katika michuano hii ya kimataifa? Ligi kuu imefikia tamati juzi kwa timu nne za Simba na Yanga, Azam na Biashara United kukata tiketi ya michuano ya kimataifa inayosimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu ama soka Afrika CAF. Kwa makocha wa timu hizo wamefichua wameanza mipango mapema ili timu zao zifanye vizuri katika michuano hiyo. Simba iliyobeba ubingwa wa msimu wa 4 mfululizo na Yanga iliyomaliza ya pili zitakazokutana katika fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup zitashiriki ligi ya mabingwa Afrika, huku Azam na Biashara United zikicheza kombe la shirikisho barani Afrika. Michuano yote inaanza Septemba 11 na makocha wa timu hizo wamesema baada ya kumalizika kwa ligi kwa sasa akili zao wanazielekeza kwenye michuano hiyo ya CAF ili kuhakikisha zinafanya vizuri na kulinda nafasi nne tulizozipata Tanzania msimu huu mara baada ya Simba kung'ara Afrika. Wakizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, makocha timu hizo Didi Gomes da Rosa wa Simba, Nasreddine Nabi wa Young Africans, George Lwandamina wa Azam, Patrick Okuma wa Biashara United, kila mmoja amejinasibu kujipanga zaidi kwa ajili ya michuano hii. Gomes amesema timu hizo ama kikosi chake kipo vizuri na amepanga kufanya mabadiliko kidogo kuelekea katika michuano ya kimataifa msimu ujao. Msimu ulioisha waliishia katika hatua robo finali wakihitaji kufika mbali zaidi. Tumejipanga kwa msimu unaokuja. Haya ni maneno ya kocha mtaalamu D Gomes da Rosa ambaye yeye pasina shaka yoyote anao uzoefu kuhusiana na ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wameonekana kuanza kufanya maandalizi mara baada ya kuonekana kusajili baadhi ya nyota kwa kiasi kikubwa, pia kuweka bayana kuhusiana na kile ambacho wao wanakihitaji na kuonekana kusajili nyota ambao pasina shaka yoyote ni uelekeo wa michuano hiyo ya kimataifa. Wamekuwa wakitajwa na nyota kadhaa akiwemo Heritier Makambo miongoni mwa wachezaji waliofanya sana vizuri katika kipindi hicho akiwa katika klabu ya Young Africans, na sasa ameachana na klabu yake ya Horoya, hivyo pia milango iko wazi kuhusu yeye kutua hapa nyumbani nchini Tanzania. Simba wamekuwa wakitajwa kina Moses Phiri, lakini pia wakitajwa nyota kadhaa wengine ambao huenda wakaja kukiimarisha kikosi hicho akiwemo Khalid Aucho ambaye naye pia amekuwa akitajwa kuhusiana na hilo. Lakini kuhusiana na kitu gani ambacho kinakwenda kuchukua nafasi katika michuano hii ni kutazama timu zetu pia zimejipangaje kwenda kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wao kitakwenda kuwa sawa katika mwelekeo wa kile ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinakwenda kuchukua nafasi na malengo, focus ya timu na mengine tofauti tofauti. Tunafahamu timu zetu zinayo nafasi ya kuweza kujiandaa na kujipanga namna gani ambavyo wanaweza kwenda kufanya vizuri katika michuano hiyo, lakini ni kitu gani ambacho pia kinaweza kuwa katika mwelekeo wa yale ambayo yanachukua nafasi katika timu zote mbili. Hii ni mara baada ya machampion Simba wameweza pia kufanya vizuri na kuonesha ukubwa wa kile ambacho kimechukua nafasi. Lakini pia Simba amefanikiwa kutoa mchezaji bora katika kikosi bora cha klabu bingwa barani Afrika ambako ameingia Clatous Chama mwamba wa Lusaka, ambaye hii pia imeweza kuwapa Simba nafasi ya kuonekana kuwa miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikitazamiwa kufanya vizuri. Timu kama Kaizer Chiefs ambayo pia iliweza kufanya vizuri katika michuano hiyo na kufika hadi hatua ya fainali, lakini imeshindwa kutoa mchezaji hata mmoja katika kikosi bora cha CAF msimu wa 2021. Simba amefanikiwa kumpeleka Clatous Chama, kitu ambacho pia kinaonyesha kwamba kila kitu kilikuwa katika mwelekeo ambao ulikuwa ukitazamiwa kuweza kuwa mkubwa mkubwa zaidi. Ni furaha kwa wanasimba kuweza kutazamia kile ambacho pia kinaenda kuchukua nafasi. Ni furaha kwa wanayanga kutazamia kile kitakachoenda kuchukua nafasi, lakini pia ni furaha kwa maana kwa upande wa Biashara United na Azam mwenyewe. Azam ameonekana kujizatiti kwa kufanya sajili tofauti tofauti, wamechukua Wazambia wawili mpaka hivi sasa, na hii leo pia wanatangaza balaa lao zito kuweza kujipanga na kombe la shirikisho. Kila laheri timu zote ambazo zinakwenda kutuwakilisha katika michuano hii. Kila laheri pia wale ambao wanasajili wachezaji waweze kupata wachezaji ambao watawasaidia katika michuano hiyo na mengine mbalimbali. Kubwa zaidi, unaweza ukaniachia maoni yako hapo. Nafikiri timu zetu hizi ambazo zinakuwakilisha katika michuano hii ambayo ratiba yake imetoka mwezi Septemba zifanye kitu gani katika sajili zao ili kuweza kuhakikisha kwamba zinakwenda kufanya vizuri kuendana na matakwa ambayo nchi inategemea kuweza kuona tukiwakilishwa tena na ama tukipata nafasi 4 za kimataifa hapo tutakapomalizika msimu 21 22 na mengine mbali mbali. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie hapa, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Lakini kubwa zaidi ni sajili tayari zimeshakwisha kufunguliwa.